Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea yale yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii na kijamii zaidi. Na siku ya leo tupo na mme aliyepinduliwa na dada wa kazi. Huyo ndiye bosi wa dada wa kazi ambaye kwa sasa siku ya leo na muda huu wapo pamoja. Tuliweza kupiga stori na mama mwenye nyumba ambaye ni mke wake mkubwa wa huyu ambaye tupo naye siku ya leo. Aliweza kuongea mambo mengi sana, chanzo cha yeye kupinduliwa au kuibiwa mme na dada wa kazi ambaye amemfundisha kuoga kila kitu baada tu ya kufika mjini. Na huyo ndiye mme ambaye dada wa kazi yupo naye hivi sasa. Nini kilichoweza kutokea? Tukaamua tupige stori na baba mwenyewe, baba mwenye nyumba. Bwana, haya mambo yapo, na kama yapo tunafanyaje ili yaweze kuishia hapo? Lakini kikubwa ni kwamba endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu pendwa kabisa ya Maks Media kwa kubonyeza alama ya subscribe.
Mambo vipi? Naitwa Ashura Mautamu Mrs. Kicheche. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe chaneli yetu. Karibuni sana.
Bwana.
Vipi hali?
Safi za nyumbani bwana.
Niko poa, mambo yanaenda
Mambo yanaenda za kazi.
salama kabisa.
Karibu bwana.
Asante. Nimekuja nyumbani kwako, nimeambiwa haeleweki, hueleweki ulipo. Vipi? Hakuna taarifa yoyote kwamba upo huku?
Pale bwana hakuna taarifa. Mimi pale nishapaondoka. Mimi na mke wangu wa kwanza tumesigana Kiswahili kutokana na mambo yaliyotokea. Basi nikaamua pale kuondoka kwa sababu maelewano yakawa madogo kati ya mimi na yeye.
Kwa hicho ndio kimekufanya ukaondoka?
Pale nimeondoka kwa sababu sasa Kiswahili hatuendani, maongezi hatulali vizuri. Kila mtu anaishi anapijua yeye. Ukirudi ule upenzi wa mke na mume hakuna, umeona bwana. Sasa kaona sasa haina shida kubaki hapa, sababu hata kula kwangu mimi mwenyewe inabidi nile juu kwa juu. Kwa hiyo sasa inabidi nikutoke. Nikaona haina shida, bwana nirudi kwa bi mdogo wangu. Nikakaa nikale kinachokielewa, kinachopatikana mimi najua mimi na mke mdogo.
Na sisi tumekutafuta sana, yani hata hasa imekuwaje? Hata mama mwenyewe hafahamu ulipo. Kwani kumwambia kwamba nipo sehemu fulani?
Au kwa sikumwambia. Nimekurupuka mimi kuchukua vitu vangu safari. Na nachukua yeye yupo. Lakini sikumwambia kama naenda wapi.
Kwani kuna baadhi ya nguo ulichukua nguo zote?
Baadhi ya nguo hizi bagi zote bado vipo kule kule.
Kwa hiyo mama hataki kuelewa kabisa kwamba akubaliana na hali iliyo alikuwa nayo.
Mama kama unavyojua wanawake wana mambo mengi. Lao akilishika limeshika, alishii njiani. Kila nikimueleza tukikaa tumejenga kuita familia tukae tuyamalize, lakini imeshindikana. Na mimi nikifika na mwenzangu anaweza mimi na kitandani, yeye anaweza kaa kwenye kochi. Anahama kabisa hata mahusiano mimi naye. Sasa nikaona haina haja sasa, kumbe nachokifanya hapa nini? Na maelewano madogo.
Kumbe ifikia hadi hatua mkatengana kabisa.
Tukatengana kabisa mwe ndani, kila mtu na kitanda chake, kila mtu na chumba chake. Sasa hapo kuna upenzi sana mke na mume. Nikaona hapa mimi sasa bora niondoke, na wakati na bi mdogo ninayo. Nimeamua kuliko bi mdogo, nimejipanga, tumepanga chumba single room, tukamchukua tunaishi, maisha yanaendelea kati ya mimi na bi mdogo.
Lakini unataka kuyamaliza na mke wako mama Laya.
Nitaka niamalize kwa sababu huyu nimetoka naye mbali. Kimaisha yetu nini, au isitoshe labda nikueleze. Unapotakiwa kitu kama kile kinapotokea, usikimbilie kubenzi sehemu mpya. Nifanye kujilagai na yeye ili muangalie pointi yake anasimama vipi. Na baada ya kumuona kumbe kakaza, na mimi nikaona hapa sasa ndio chance ya kutoka na mimi niende kwa bi mdogo. Nikakaa nikale mtarajiwa wangu anaweza kaniletea chochote kitu. Ndio sababu ya kuondoka. Lakini kikubwa zaidi nilitaka kwanza yeye na mimi tukae tuyajenge, labda kuna mwafaka kubali, basi ningekuwa na mitala.
Ungekuwa na bi mdogo na bi mkubwa.
Mdogo na bi mkubwa, kwa sababu yeye tayari nishamharibu, nishampotezea wakati wake, nishampotezea malengo yake. Sasa kumwacha inakuwa sio vizuri. Nitaka niweke huku bi mdogo huku bi mkubwa, maisha yanaenda. Lakini kakaza moja kwa moja. Na kisa cha kukaza Maelezo ndani ya nyumba maneno ya heshi. Nenda kazini ukirudi maneno yale yale. Chakula ukikuti, ukimuuliza na kujibu maneno ya ovyo. Sasa kaona haina haja kubaki pale.
Ina maana amechukia.
Amechukia. Kweli amechukia. Kachukia moja kwa moja na ndugu zake basi ndugu wamemsihi akiwa hataki kuwasikia.
Da.
Hivi hata wewe ungekwaje, wewe ungefanyaje?
Aisee. Hata mimi ningefanya njia hii.
Na mimi ndo nilichokifanya, nikaamua bora kwanza nisimtelekeze yule bi mdogo. Tukana nishampotezea muda, nikaamua nirudi kwa bi mdogo. Na bi mdogo nimekaa naye, nimeongea naye, tumekubaliana. Yeye kanipenda, mimi nimempenda. Na bi ndo naishi naye sasa hivi.
Da, aisee. Da, aisee. Kwa hiyo sasa unataka kusema kwamba mama hataki kuelewa kabisa kwamba, au hataki hata kukusamee kwamba bwana sasa alichukulie kama ni kitu cha kawaida kama ambavyo watu wengine wanachukulia, kwa sababu sasa hivi tunaonaga mtu mwingine anakuambia anaweza kawa na ndoa tatu, ana ndoa mbili, au sio bwana? Kwa nini sasa hataki hata kulichukulia kwamba na yeye awe apewe cheo kile kile ya bi mkubwa, lakini akubali kwamba kuna bi mdogo?
Yaani mama hataki kusikia hata kidogo. Japokuwa nipo kwa bi mdogo, nikituma hata hela kwake kwenye simu, nampigia au namba yake ninayo, namtumia hela, wala hawezi kukwambia asante, wala akwambia bwana nimeiona. Kimya.
Kimya.
Kimya. Na hata unitumie hela.
Hata ukimtumia hela.
Na siku moja nishawahi kukutana nayo, mimi nashuka kwenye basi, nasogea na yeye anasogelea eneo la stendi, inabidi ageuze njia. Alifikia hatua hiyo. Nikamwangalia, nikamwambia mdogo mmoja mwanafunzi wa shule, bwana niitie yule. Akaenda akamuita, mama unaitwa na yule baba yule pale. Alipogeuka kuniona, yeye akamtoa mkono huyo kaondoka. Yaani hataki hata kuniona. Jinsi alivyoumia roho mwenyewe.
Umejaribu kutumia njia tofauti tofauti, labda hata kwenda kwa sehemu za kidini, labda wakuweze kumshauri kwamba bwana akubaliane na hali ambayo imetokea, kweli unakiri umekosea, lakini akubaliane na hali hii.
Ni kweli hatua hiyo yote nimefika. Sehemu hizo zote nimefika. Nimejaribu kuita, unajua si Waislamu, tukaita ustazi, baadhi ya ustazi watatu, tukakaa nao, akaitwa akaja. Yaani kaja kwa sababu kwa heshima wale wazee. Lakini kama ningemuita kiolela asingekuja. Lakini kuja pale baadhi ya kaka zake walikuwepo na dada zake, tumeongelea, kakataa katu katu. Imeshindikana. Imeshindikana.
Hataki kuelewa.
Hataki kuelewa. Anasema umeniumiza roho. Anambia bora hata ungechukua kwingine, lakini sio huyu kijana wangu wa kazi leo ndio bi mdogo wangu. Hiyo inamuuma, imemuuma roho sana mpaka leo. Hataki hata kusikia hiyo.
Anasema kwamba wakati yupo kwenye biashara zake mkoani alikuwa akikutumia labda wewe hela muda mara moja moja, muda mwingine anakwambia njoo, unaenda kule. Wakati upo kwenye mahusiano sasa akagundua kwamba kuna kisingizio, ulienda kule ukakaa siku kadhaa tu ukarudi, ukawahi kurudi. Akajiuliza kwa nini mbaya unawahi, ukasema wewe upo na mishe zako, wakati tofauti na siku zingine.
Ni kweli. Nikupo ananitumia hela. Bana hela tufanye hivi hivi, au hela ninunue mzigo, mimi nanunua. Kuna kipindi nafikia hatua ananiita, tunaenda kule, lakini sikai. Umeona? Sio sasa utu uzima tukikutana na vijana sasa. Nikaona sasa kule sasa kufai. Nikikaa baada, kwa sababu sio mara moja au mara nakaa kipindi cha kati kabla mahusiano na bi mdogo. Naweza nikakaa hata wiki mbili, wiki tatu, wiki. Lakini sasa nimefikia hatua sasa siku nne nyingi. Nikienda kule nikilala asubuhi, bwana mimi nawahi bwana. Nenda zangu Dar es Salaam bwana, kuna mambo yangu nimeacha na mimi kule mambo yanaenda atenda ovyo. Lakini imeenda enda mpaka kala. Huyu vipi? Basi kawaida yake. Kipindi virudi akaniambia bwana wewe ukija kule ukai nini kuna nini kwani huku? Mimi nazingata ngata tunabaki kumwambia bwana hivi 1 2 3 hivi hivi. Anaelewa lakini bado kwenye uchunguzi wake haujakaa sawa. Sasa vikuja kuona hili jambo lilikuja kutokea, kwa hiyo akachukulia yale na yale na yale, akaunganisha kawa moja, ndio hasira zote zikamjaa hivyo.
Kwa hiyo vipi sasa maisha wewe na bi mdogo yanaendaje?
Nashukuru Mungu, maisha mimi na bi mdogo yanaenda vizuri.
Anaendelea vizuri. Sijajua tena mahaba ya mwanzoni mwanzoni tena. Anaenda vizuri. Hata mimi na yeye tunakaa, tunaongea, tutakula, tutafanyaje, tutafanya mambo yetu, tunajenga misingi mipya. Maka sasa nianze misingi mipya sababu nipo mji mpya. Ndio ikabidi nijenge misingi mipya kati mimi na yeye. Hivyo tunaelewana.
Na umepanga kumuoa kabisa?
Lengo namsubiri kidogo Mwenyezi Mungu akimjalia, akishalifungua salama basi nifanye harakati nimuoe. Na hiyo ndio lengo kubwa mimi na yeye. Tufunge ndoa. Sijua hata dini zetu haziruhusu. Inabidi tufunge ndoa nikae nayo. Familia nayo nitambue kwa upande wake. Mwanzo walikuwa wananitambua kama bosi. Sasa wanitambue kama mie mkwe wao.
Mambo yanabadilika.
Mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika kweli, yamebadilika.
Sasa inabidi akutambue kama mume wake. Anakutambua kama mume wake.
Wananitambua kama mimi mume wake, lakini sijamuoa, ilikuwa ndio mume wa kuishi nayo. Sasa lengo kubwa akishalifungua tufunge ndoa.
Vipi kuhusiana na ndugu zake? Ndugu zake wamelipokeaje hili?
Ndugu zake najua ingekuwepo kwa upande wa pili kule wengi wamelipokea vibaya, ila sasa wamechukua wale wanaume wanachukua, kwa sababu sisi wanaume ndio tunabadilika badilikaga, haina jinsi. Ila upande wa kwake yeye wengi wamelipokea vizuri. Kwa upande wa bi mdogo wameona mwana wao kaenda sehemu kwa bosi. Yaani wamelipokea vizuri, tunaelewana, tutapigana simu, tunaongea, wanakuja, ila mimi sijapata bahati ya kwenda kwao.
Alisema yule dada wa kazi alisema kwamba ambayo ndo mke wako mdogo, alisema kwamba anakumbuka siku uliwahi kumsaidia mamake aliweza kudondoka shambani, ukamsaidia kiasi fulani cha pesa ambacho kilikuwa kinahitajika ili aweze kwenda hospitali. Ndio maana huenda ndio hii ikawa fadhila hadi sasa hivi anajua kabisa wewe ni mume bora.
Mwenyewe tukikaaga, najua tena tukikaa kiuhusiano wa maongezi mke na mume, iwaga anatoaga story mwenyewe, anambia da, mimi nakuthamini kishenzi, kitendo ulichonifanyia wala sitakisahau, na hichi ndio kilichonifanyisha kikubwa mno mpaka mimi niwe karibu na wewe. Hata ulifikia hatua kunihusia usia huu, sikutaka nisite, kwa sababu nimekumbuka mengi sana nyuma wewe ulikuwa unanitendea huku nikiwa kama mfanyakazi. Umeona? Sasa na mimi nashukuru, na sio mimi hadi mzazi, baada ya kumpa picha kamili nilipomuelezea, bi mkubwa amefurahi na vile vile. Ni kweli anachoongea sio siri, nilimsaidia sana.
Okay, sawa. Shangazi yake hapa Dar es Salaam, hapa mjini alifikia kwa shangazi yake. Anasema kwamba shangazi yake naye aliweza kukupigia simu akakuuliza, je, huu mzigo ni wa kwako? Na ukajibu kwamba ni wa kwako, ukakubali. Uzuri inasemekana kwamba ulikubali, tofauti na wale wanaume wengine ambao wanatelekeza bwana mimba za watu wengine, au sio bwana? Kwa hiyo shangazi yake naye anasema nalipokea, kwa vile ishatokea basi nalipokea, na uzuri ameshakubali, basi alianza kumpangia nyumba, akatuma matumizi, mambo akawa vizuri. Lakini kwa sasa hivi vipi shangazi anasemaje?
Nashukuru sana kwa hilo. Shangazi yake au shangazi yetu, maana sasa hivi sasa shangazi yangu na mimi. Maana shangazi ya mke wangu ndio shangazi na mimi. Mpaka sasa hivi shangazi yake pale kufikia ndio mpaka tunampata sisi kwenye kazi. Tupo naye pamoja na mpaka sasa hivi, yani hivi ninavyosema, jana alitoka nyumbani.
Alikuja kusalimia.
Alikuja kusalimia, alikuja kuangalia je tunaishije, akatupa ya kutupa moyoni mwake au kichwa akili zake. Akatuambia, akatueleza vizuri tu tunaenda vizuri mimi na shangazi. Na mimi shangazi ndio ananisisitiza chini juu ili swala bora ni muoe mwana wao kuliko kuishi naye. Tupo pamoja, hatuna sina ugomvi nayo. Yaani tupo pamoja kwa sababu yeye kwa hapa Dar es Salaam mimi ndo namjua yeye. Umeona? Kwa hapa Dar es Salaam mimi ndo namjua yeye na yeye ndo mwepesi wa kuja pale nyumbani.
Da, I say. Hey, sijui niongee nini. Okay, sawa. Itakuwaje kwa bi mkubwa? Bi mkubwa sasa hivi utafanya nini? Kwa sababu sasa hizi umeshaona amechachamaa, haelewi kabisa, au sio bwana? Amekuchukia kama ambavyo ameshakufukuza. Huenda labda ilikuwa ni mbinu tu ya kuweza kufanya wewe uweze kuondoka, na sasa hivi huenda anafurahia maisha baada ya kuona labda wewe haupo, uende huko huko. Unamuonaje sasa hivi, au itakuwaje? Utatumia mbinu gani? Utaachana naye au itakuwaje?
Cha kufanya kwa bi mkubwa kabla sijaoa kwa bi mdogo, Inabidi nitimize nyakati zinazotakiwa. Nyakati zingine nimwitie tena wazee wake, nikae naye kwa mara mwisho. Yaani kama kumlaghai ili kujua wajue kama mimi niko na lengo naye zuri. Ikishindikana hapo nimpe talaka yake. Nimpe talaka kwa wema tu, ili mimi na mimi niwe uhuru. Kwa maana mpaka sasa hivi pamoja na kufanya jeuri zake zote na mimi kufanya nini, bado akiwa kama bado mke wangu, kwa sababu sijampa talaka. Umeelewa? Sababu sijampa talaka. Kwa maana natakiwa nitengeneze, niuite wazazi, kwa sababu mwanzo tulikuwa wajomba na nini. Sasa hivi nataka niende mbele ya wazazi wake kule, niwaeleze, tukae tujadili. Ikishindikana basi nimpe talaka. Ili niwe huru zaidi.
Uendelee kula maisha na bibi mkubwa.
Niendelee kuwa maisha na bi mdogo.
Uhamishie majeshi.
Jeshi nadi hamishe sehemu zingine sasa.
Okay, sawa. Bwana, tupe neno moja bwana. Tutakutafuta tena kwa wakati ujao. Tupe neno moja bwana. Unawaambia nini wa baba kama wewe ambao wana tabia kama zako au wanafanya kama hiki?
Mimi kwanza nachoelezea wanaume wenzangu, sana sana wanaume au vijana, wasipende sana kusumbuliwa na wanawake. Umeelewa? Wanawake wana changamoto. Mwanamke ana siri, ana jambo moja. Likimkuta yeye anakuwa mnyonge kama kinyonga. Ila likikukuta wewe, yeye anakuwa mkali juu, tena anasimama kitete, tafuke nywele zilizotimuliwa. Kwa maana na si wanaume wenzangu wawe na msimamo na wanaishi na wake. Umeelewa? Kama nilivyochukua mimi msimamo wangu. Mimi nimechukua msimamo wa kikatili sasa. Nimeona maelewano hamna, nikachukua vigogo vangu vingine tia kwenye begi, kwa sababu najua sehemu ya kufikia ninayo, nimeenda kwa bi mdogo. Umeona, ndio msimamo niliochukua. Unaona? Na yeye naye nikamsikilizia anafanya nini. Nikarudi tena kwake kutaka kunilaghai ili nimwangalie. Kwenda kule yeye kakaza. Nikaona haina haja sasa kama umekaza. Kwa sababu kama nilikuwa sina sehemu ya kuliegemea, ni kweli pale ningebaki upweke. Lakini sasa kwa sababu ninayo sehemu ya kuliegemea, kana anyway mimi narudi huku. Kwa hiyo wanaume wenzangu na hapa usia waangalie wake zetu hawa wana changamoto kubwa, tena kubwa. Jambo ulifanyiwe wakilifanya wao, kero sana.
Bwana, mimi nitakutafuta tena wakati ujao. Nashukuru sana. Nadhani kuna mengine tutaweza kuyazungumza nikija. Nikija vipi, utaniruhusu niongee na bi mkuu, na bi mdogo tukiwa wote pamoja?
Nipo tayari kukuruhusu, karibu. Karibu.
Karibu.
Karibu nyumbani hapa Masashani. Sasa hivi nimefika hapa. Sina shaka nayo bi mdogo. Nakuruhusu tu, njoo uonane naye, ongee naye.
Okay, sawa. Bwana, nashukuru sana.
Asante.
Bwana, nashukuru.